Amesharuhusiwa na tayari. Stefan
Kaa chini!
Yanga
Kaa chini!
kwanza kabisa.
Kaa chini! Kaa chini! Kaa chini!
Ni nadra kumwona akikosa penalty kwenye ligi ya Tanzania CAF Champions League.
Kaa chini! Kaa chini!
Matumaini anashukuru Mungu alimuhesabia, lakini
Kaa chini! Kaa chini!
ambapo alienda kuhesabu nzuri, akacheza mkwaju wa kwanza wa penalty.
Mkuu!
Upande wa Mamelodi Sundowns ni Marcelin Allende, raia kutoka Chile, nyota ambaye
Mkuu! Kule mshabiki kule kwa mama yake Kaa chini!
Cha Rulani Mokwena, lakini nafasi yake itakuwa
Huyu anamfunga huyo.
Allende
Mara mama yako.
Penalti wa kwanza Mamelodi Sundowns kupitia Marcel Allende.
Njoni huku! Wewe!
Akanyanyua,
Mama yako Diarra.
Wewe kaa chini! Kaa chini wewe!
Kumbira.
Amempoteza Djigui Diarra, lakini akaweka kweusi. Okra mbele ya mpira Nikala dhidi ya Afrika Kusini.
Okra fundi wewe.
Kakosa wewe.
Wewe subiri uone hapo. Okra fundi.
Mama juu!
Okra fundi.
Namjua huyo.
Masudi jamani hapo.
Wanapata mkwaju penalti wa kwanza Yanga katika mawili waliopiga. Mahesabu mazuri kwa gula kushoto, amepress kwa nguvu. Ronwen Williams ametupwa maboya, ameanguka kule kule, lakini ameenda kukosa. Huyu ni Gaston Sirino kwenye mabao matano ambayo Yanga ilifungwa mara ya kwanza, kocha akiwa Pitso Mosimane Jingles 2019, huyu alipiga mkwaju wa penalti kwenye mabao yao na alipiga kushoto.
Kaa chini!
Leo wapi ambapo ataweka Gaston Sirino. Upande ule ule wa kushoto ameenda akapiga Djigui Diarra na wakati huu amebadili uelekeo baada ya tuta na kuicheza. Mzani una balance kwenye matokeo kule. Mamelodi amepata moja, amekosa moja. Yanga amepata moja, amekosa moja. Ni penalti ya tatu kwa upande wa Yanga, na anakwenda kupiga Dickson Job, zao la Moro Kids kutokea Morogoro, wakamuona Mtibwa Sugar, timu za taifa toka under 17 anazima na yuko na wananchi Young Africans Rusinga kwenye mkono wake wa kushoto, na hapa haibibi tu Yanga anatafuta heshima ya nchi pia.
Dickson Job na Ronwen Williams. Nini kinatokea? Dickson Job
Ukipigwa filimbi piga mpira, unasubiria nini? Piga mpira!
Ukisubiri tu wewe unakosa. Ukisubiri.
Anakataa mkwaju wa penalti. Wapo Young Africans. Dickson Job anakosa mkwaju wa penalti. Ni penalti ya pili kwa Yanga, wanapoteza na Ronwen Williams anaonyesha ushujaa wake kwa stori na stori zilizokuwepo.
Kaa chini!
Refa akiwa huyu fainali ya pili dhidi ya Usman Yanga walipata penalti na mtajwa ambaye alipaswa kupiga ile penalti alikuwa ni Dickson Job, lakini hakusogea kwenye ile penalti na Juma Shaban wakati huo
Kaa chini wewe!
Wewe usiamke hivyo wewe wacha zako.
akasogea kwenye penalti akaenda kupiga. Ni zamu ya Lucas Ribeiro, top scorer wa ligi ya Afrika ya Kusini, akiwa ameweka kambani mabao 10 mpaka hivi sasa.
Wacha zako. Toka nje. Umetumwa nenda nje.
Atumia akili naye hapo.
Anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Masandawana.
Toka nje. Kwani Azamu?
Lucas Ribeiro.
Njoo nitie wewe kama unaweza. Kama unaweza njoo wewe. Njoo nitie wewe. Kama una ubavu njoo huku. Njoo huku.
Costa Ribeiro msimu wake wa kwanza akiwa na Mamelodi Sundowns tayari shimoni.
Mama kibaraki yule.
Ana
Ubatiza ufo.
Uendelee.
Anafunga penalti ya pili kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Piga penalti ya Joseph Guede, nyota wa zamani wa FAR Rabat, michezo 56 akifunga magoli 16, akicheza ligi daraja la kwanza kule Uturuki kabla ya kutumikia wananchi.
Gede na Ronwen Williams. Joseph Gede imetoka baki. Penalti ya pili wanapata Yanga, lakini ni namna hii kupiga kona mbili, amepoteza mbili, wamepata.
Kwa utulivu mkubwa kwa guu la kulia anamtupa tena Ronwen Williams. Joseph Guede, nyavu zimeitika na anamfuata Djigui Diarra, anamwambia imani na matarajio yetu makubwa yako kwako. Huyu ni Neo Maema, nyota ambaye aliingia kwenye mchezo huu kuchukua nafasi ya Aubrey Modiba, nafasi ya kupiga mkwaju wa nne kwa Mamelodi Sundowns wakiwa wamepoteza penalti moja ya Gaston Sirino ikichezwa na Djigui Diarra.
Mambo haya ndio unakosa, mambo haya
Maema na Djigui Diarra. Maema ameinasisha
wewe.
penalti ya tatu wanapata
Unaona huko?
lakini wote wameshapiga nne.
Unaona?
Kushoto upande ule ule ambao ameenda Djigui Diarra, lakini yeye pia kama ilivyokuwa kwa Marcelin Allende amepiga juu ya bati, anamfuata Ronwen Williams na mpigaji wa penalti ni askari Baka, anaambiwa tulia.
Wewe. Wewe. Unaona huko?
Nyota wa zamani wa KMKM
Huyo akalinde.
sasa anawatumikia Young African, ni askari huyu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapa kama ilivyo mzunguko wa kwanza, ana lengo la kumtega askari ni mlinzi. Kwa hapa yeye anacheza beki, anaenda kupiga penalti, atawalinda wananchi, atailinda Tanzania. Ni jambo la kusubiri na kuona.
Nyosha mguu hapo.
Ibrahim Bacca.
Nyosha.
Baka